Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television, unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Naitwa Tobias Olekujan na naishi kata Iyela, nafanya biashara zangu hapa uwanja wa Sokoine. Actually, changamoto ya vocha kupanda bei kwa kweli imetuumiza sana, kwa sababu kwanza tukuwa na taarifa kwamba tujiandae kwamba tamko la serikali kwamba vocha itapanda. Tumesikia tumeenda tu dukani ukakuta kuuliza vocha shilingi ngapi? Vocha shilingi 500, shilingi 600. Ile vocha shilingi 500 sasa hivi imekuwa shilingi 600. Ile shilingi 1000 imekuwa shilingi 1200. Sasa tuna jinsi, kwa sababu utalalamika utaenda wapi? Hivyo maisha yenyewe magumu, pata yenyewe alfu ni shida. Sasa unaongezewa tena gharama nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo tu bwana. Langu la serikali iangalie, wasiwe wanapandisha vitu kiholela holela, watupe taarifa kwamba siku fulani, mwezi fulani vitu vinapanda. Sio vocha tu, vitu vingi sana kuna dukani unakuta vimepanda tu. Kama sukari sasa hivi. Sukari bado tunanunua shilingi 5,000 sisi, kilo moja shilingi 5,000. Watu wengine wamesahau kunywa hata chai. Kwa hiyo naomba serikali kwamba iangalie wafanyabiashara wanaopandisha vitu holela holela. Sidhani kama serikali ndio imepandisha. Ni wao wafanyabiashara tu kwa namna yao ya kiuniuni au ujanja ujanja.
Kwa majina yangu naitwa Zawadi Kaisi Mwankina, ni mkazi wa Ilomba CCM, kata CCM. Shughuli zangu nafanyia mjini hapa Sokoine. Swala la vocha limetuathiri kwa sehemu kubwa sana. Kwa mfano mimi biashara zangu kubwa nauzia online, nauza nguo za kike, nguo za kiume, viatu na kadhalika, lakini saizi nashindwa kununua kwa wakati mpaka wateja zangu wanakosa huduma kwa ajili ya vocha. Kwa hiyo vocha ilivyopanda imeniathiri pakubwa sana, na tuelewe sababu gani iliyopelekea mpaka vocha zipande, hatuelewi. Saizi vocha tunanunua 1200, vocha ile ya 2000 tunanunua 2400, vocha ya 600, ya 500 tunanunua 600. Kwa hiyo unakuta mara nyingine una 500 ili utume tu mzigo wako kwa njia ya mtandao unashindwa kwa sababu vocha saa nyingine 100 hiyo huna, una 500 tu kama 500. Kwa hiyo imetuathiri pakubwa sana.
Naitwa Longwe Kwanguja Maige. Kabila langu mimi Msukuma. Ila ninachoongelea naongelea kuhusu vocha. Vocha zimepanda bei. 1000 tunaambiwa 1200. Kwa hiyo pametuathiri pakubwa sana. Hatuelewi shida ni nini, tunaomba kuambiwa shida ni nini.
Mimi naitwa Boniface Latia Show, meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwanza naomba niweke mambo sawasawa. Vocha hazijapandishwa bei, isipokuwa wale wauzaji wanauza kinyume na bei zilizokuwa zimeandikwa kwenye zile vocha. Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma sahihi kwa wakati unaotakiwa na katika kiwango cha bei ambacho kimekubalika. Hivi karibuni katika masoko yetu ya Mbeya na Songwe kumetokea malalamiko ya wananchi wakilalamika kwamba zile kadi zao za kuongezea vocha zimepandishwa bei. Kwa mfano ile inayouzwa shilingi 500 huko mitaani sasa inauzwa shilingi 700 na ile inayouzwa 1000 inauzwa 1200. Baada ya kupata malalamiko hayo, mimi niliwaita watoa huduma wote katika mkoa huu hapa, mameneja wa kanda walioko hapa Mbeya wa makampuni hayo yanayotoa huduma za mawasiliano. Nikaongea nao, nikawauliza kama wamebadilisha bei za vocha zao.
Wakasema hawajabadilisha bei za vocha zao, na watu wanaofanya hivyo wanakiuka taratibu na miiko ya mikataba yao ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua nizungumze na nyie, niwaombe sasa mnisaidie kuwakumbusha wananchi kwamba vocha ya 500 inabaki kuwa 500, ya 1000 inabaki kuwa 1000, na mtu yeyote anayeuza kinyume na hizo bei anakiuka utaratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo wale wote ambao wanauza hivyo waache mara moja mpaka watakapopata maelekezo mengine zaidi. Kwanza sisi tumewataka watoa huduma ambao ndio wanao waajiri wawasimamishe mara moja, wasiendelee kuuza hizo bei, hizo vocha kwa bei hizo ambazo sio sawasawa na iliyoandikwa kwenye vocha. Lakini pili, watoa huduma wasipowaweza kuwasimamia vizuri, sisi pia tutakuja kuwasimamia watoa huduma kwa sababu watakuwa wameharibu hali ya hewa ya biashara sokoni. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaouza hizo vocha wanaacha mara moja, na ambaye anapaswa kuwasimamia waache mara moja ni watoa huduma. Kwa mfano, kampuni ya Vodacom, kampuni ya Airtel, kampuni ya Tigo, kampuni ya Halotel, wakiona kwamba kuna vocha zao ambazo zinauzwa kinyume na zile bei zilizoandikwa, wachukue hatua mara moja na watupe sisi taarifa ya hatua ambazo wamezichukua. Lakini sasa endapo wao watashindwa kuchukua hatua, sisi kama mamlaka sasa tutawachukulia wao hatua. Na wananchi tunaomba ushirikiano, wenzetu wa vyombo vya dola pia tunaomba ushirikiano. Vijana wote wanaofanya hizo biashara bila utaratibu wanavunja sheria na kanuni zetu za tarifu za mwaka 2018 na sheria yetu ambayo inatusaidia katika kusimamia hizo, wanakiuka hizo, na ni kinyume cha hizo sheria na kanuni hizo katika kukiuka utaratibu wa kufanya kazi.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.